Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwamba mpaka sasa hivi bado kuna halmashauri ambazo zinatoza 5%. Tulishawapa onyo, tulishawapa taarifa. Na leo tena narudia, halmashauri zote zinatakiwa zitoze ushuru wa 3% tu. 3% tu. Tulishawaandikia wote barua. Katibu mkuu wa uvuvi, mkurugenzi wa uvuvi, hakikisheni kwamba halmashauri yoyote ambayo haijaandikiwa barua ya kutoza 3% ya ushuru iwe imeandikiwa barua. Lakini ifikapo tarehe 1 mwezi wa pili, halmashauri yoyote ile itakayokuwa inatoza 5% ya ushuru ifungiwe kukusanya mapato yoyote yale yatokanayo na shughuli za uvuvi. Tarehe 1 mwezi wa pili. Hizo barua mziandike kabisa na mzisaini. Tarehe 1 mwezi wa pili iwe mwisho wa wao kuendelea kufanya biashara. Kwa hiyo wananchi katika maeneo hayo hawatakuwa na hiyo 3%, hawatatozwa tena chochote. Na zuio hilo litafanyika, na hiyo ni kwa mamlaka niliyopewa chini ya sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003 kifungu cha 8(4). Shughuli zote za halmashauri zote ambazo zinaendesha kwa kukiuka agizo la serikali la kutoza ushuru wa 3%, wao wanatoza 5% au zaidi ya 3%, wote tunawafungia shughuli za kuendelea kukusanya mapato ya serikali. Kwa hiyo muandae barua, tarehe 1 ni mwisho ya wao kukusanya mapato ya serikali. Sasa hatua zingine za kinidhamu za kukiuka maagizo ya serikali tutawapelekea waziri mwenye dhamana nao atashughulika nao. Lakini kwa mamlaka niliyo nayo chini ya kifungu cha 8, kifungu cha 8, kifungu cha 8(4) cha sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003, hawa wote wanakuwa suspended kukusanya revenue kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili. Kwa hiyo hizo barua mziandike na mzisave kwao. La pili ni kwamba ukarabati wa mialo na masoko. Masoko mengi hata yale ambayo yana ithibati ya kitaifa yamekabidhiwa kwa halmashauri, yamekabidhiwa kwa manispaa. Manispaa nyingi zimekuwa hazitekelezi wajibu wao wa kusimamia masoko hayo. Masoko na mialo haya yamegeuzwa kuwa biashara ya halmashauri husika, yamegeuzwa kuwa chanzo cha mapato cha halmashauri husika, na kuondoa kabisa ile dhana kwamba mialo na masoko ni sehemu ya kuhakikisha kwamba sheria ya uvuvi inasimamiwa kwa viwango vyote vinavyotakiwa, lakini ni eneo la kupatia huduma, ni eneo la kupatia chakula kilicho bora, kilichozalishwa kuanzia kwenye maji safi na ambacho kimezalishwa na kutunzwa kwenye mazingira yaliyo safi. Masoko haya yamekuwa hayatunzwi. Wizara inafanya jitihada ya kujenga masoko, mengine yametelekezwa. Soko lina shida tu ya kupata umeme, kuingiziwa umeme tu imeshindikana. Soko lina shida tu ya kuwekewa cold room, imeshindikana. Soko limeharibika mlango tu, hautengenezwi. Soko halina mifereji ya maji machafu, hautengenezwi. Lakini ushuru hawaachi hata siku moja. Hawana likizo wala hawana Jumapili wala Jumamosi. Hawana likizo, hawana Jumamosi wala Jumapili. Siku zote wanatoza ushuru. Hakuna likizo. La kwamba jamani leo Jumapili basi tunatoa ofa. Leo Ijumaa jamani tunatoa ofa. Hakuna. Lakini hukuti kitu kimetengenezwa. Mapato yanakusanywa kwa mapato. Nilikuja hapa nikakuta hili soko wanakusanya milioni 100. Wanakusanya milioni 100 kwa mwezi na zote zinatumika. Watu wanapata hela ya kulipana posho, wanalipana hela mpaka ya kulipa mafao ya wajumbe wa bodi. Lakini fedha ya kukarabati hata choo ambacho kinatumika na wananchi wanaotoa huduma pale, fedha hizo hazipo. Fedha za kujenga vyoo Kwa ajili ya matumizi ya wananchi walioko hapo hazipo hizo fedha. Milioni 100 inatumika kwa siku, kwa mwezi. Nikasema hapana, hizi fedha lazima zitumike. Sijakagua vizuri mambo yao, lakini walau unasema wametoka kwenye milioni 100 wamekuja kwenye milioni 75. Japo nayo hii bado ni kubwa, inastahili kupunguzwa tena ili tuweze kusevu fedha nyingi kwa ajili ya kuendeleza miundombinu hapa. Soko la hapa la feri kwa makusanyo ya fedha inayopata lingekuwa na usimamizi makini, lingekuwa na watu wenye dhamira ya kweli ya kuhakikisha kwamba hili soko liwe soko bora linalotoa huduma safi kwa wananchi, mapato yake yalikuwa yanatosha sana kuliendeleza. Sasa nimepita, nimeenda Kilwa, soko limejengwa leo miaka 6 kwa jumla ya shilingi milioni 260, jumla ya shilingi milioni 256, miaka 6 iliyoisha. Mpaka leo soko halitumiki, limetelekezwa. Matokeo yake wametafuta mtu mwingine pembeni, wameweka soko lao, wanatoza ushuru pale. Soko limetelekezwa. Ukienda hawa, unaenda kwenye mialo, wavuvi wanatoka kuvua, wanaporudi kuvua hata vyoo vya kujisaidia hakuna, lakini wanaomba ushuru. Mnaomba ushuru wa nini? Ushuru maana yake unachukua ushuru ili utoe huduma. Unachukuaje ushuru halafu huduma utoi? Mialo mingi, masoko mengi, hata vyoo. Acha ukarabati huu wa mara kwa mara, lakini ushuru watu wanagaragazwa hapa hapo kwenye mchanga, wanatozwa ushuru. Hata ile kibanda tu kama hiki hapa, walau wavuvi wangu wakitoka kuvua waje wapumzike hapa kwenye kivuli, hakuna. Juani wanalipishwa ushuru juani. Sasa hizo dharau za namna hiyo zimeendelea sana kwa kiwango kikubwa. Ninajua yawezekana zipo loophole kisheria wanazozitumia, wanazipata hizo loophole, lakini kwa mamlaka niliyo nao katika kifungu hicho cha 8(4) nao mamlaka ya kuyatoa masoko yote kuyarejesha wizarani na yakaendeshwa na wizara, na tutaendelea soko moja baada ya jingine. Tutaendelea kufanya hivyo soko moja baada ya jingine, kwa sababu hatuwezi kukubali mzaha huo, hatuwezi kuendelea kukubali mchezo huo. Kwa hiyo nataka kabisa niwaambie halmashauri zote ambazo zinatoa huduma katika mialo, ambazo zinatoa huduma katika masoko, kuhakikisha kwamba huduma zote muhimu zinatengwa kwa ajili ya kuhakikisha masoko hayo yanakuwa safi kulingana na standards zilizowekwa. Kulingana na standards zilizowekwa. Mkurugenzi wa uvuvi, kama hii miongozo na kama hivi viwango havijawekwa vizuri kwenye sheria, havijawekwa vizuri kwenye mwongozo, una mwezi mmoja wa kuhakikisha kwamba unatoa mwongozo huo upya. Hata kama uliwahi kutoka, utoe mwongozo mpya wa kuhakikisha kwamba mtu yoyote anayehudumia soko au mwalo, kuhakikisha kwamba miundombinu yote muhimu imewekwa. Na kwa wale ambao hawana maagizo yangu ya moja kwa moja, wape miezi 3 kufanya hivyo. Kila mwalo, kila soko wahakikishe ya kwamba wana mahitaji yote muhimu. Na kwa mantiki hiyo pia tutafanya marekebisho madogo kwenye, kwa sababu tunafanya marekebisho hapa ya kanuni ya uvuvi. Baada ya kuifumua ile kanuni ya uvuvi ya mwaka 2009, tutafanya marekebisho pia madogo hapa ya kuwafunga watu namna ya kuwahudumia wavuvi katika mialo, kuwahudumia wavuvi katika masoko. Sasa katika kuelekea mwisho niseme ya kwamba halmashauri ya manispaa ya Ilala na meneja ambaye umepongezwa, na mimi nakupongeza hata uliposimama hapa kujibu umeongea vizuri sana. Sasa mnalo jukumu la kuboresha miundombinu ya dharura. Nimesikitika sana swala la jokofu halijatengenezwa mpaka leo, mwaka mmoja baadaye. Huu ndio mzaha ninaosema ulishapitiliza. Yaani mnakuwa na mzaha tu, kila mtu anafanya mzaha. Jokofu hili litengenezwe mwisho tarehe 1 mwezi wa pili yafanye kazi majokofu yote ya feri. Ifikapo tarehe 1 mwezi wa pili wananchi hao wapate huduma. Ifikapo tarehe 1 mwezi wa pili wananchi hao wapate huduma. Lingine ni kwamba niliahidi Kwamba tutafanya ukarabati mkubwa wa soko la feri. Tutafanya ukarabati mkubwa wa miundombinu yote yote katika maeneo yote mlioyaainisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.